Katika kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa, zipo jitihada mbalimbali za serikali ya awamu ya sita kwa kushirikiana na wadau wa kilimo wamekuwa wakitafuta masoko yatokanayo na mazao ya kilimo, lakini pia kutengeneza mazingira bora kwa wadau na wajasiriamali wanaoongoza mnyororo wa thamani ya mazao ya kilimo. Mjasiriamali huyu mkazi wa Manzese, kata ya Mkwatani, ni miongoni mwa wanaotumia fursa ya kuongeza mnyororo wa thamani kwenye zao la karanga kwa kuzalisha bidhaa nyingine aina ya siagi ya karanga, kama anavyoanza kuelezea bidhaa yake kuanzia hatua ya mwanzo ya uandaaji.
Nitachukua karanga, tukishachukua ile karanga nitaichambua kutoa uchafu wote, zile zilizoharibika nitaweka kando. Ile karanga nitaiosha, nikishaiosha nitaianika juani ikauke. Ikishakauka tunaipeta kutoa, kuna baadhi ya maganda ambayo yalitoka kwenye yale maji kipindi ambapo naosha. Nikishaipeta pale ikishakauka vizuri nitaingiza kwenye jiko la kuokea, itaingia pale, nitaioka ile karanga. Baada ya kuoka pale nitaitoa. Baada ya kuitoa pale nitaipukuchua maganda. Nikishaipukuchua maganda nitaipeta tena. Nikishaipeta tena pale itakuwa karanga zimetawanyika tawanyika, tutachambua tena karanga nzuri zile chenga chenga tutaweka pembeni. Baada ya pale nitaingiza mashineni kuisaga. Ninaposaga karanga hii nasaga karanga yenyewe tu, situmii chochote. Kwa hiyo nitasaga tu mpaka karanga itatoka rojo kama hivi.
Mjasiriamali huyo pia ameelezea matumizi, faida na mafanikio anayoyapata kupitia biashara yake hiyo ya usindikaji wa zao la karanga. Pamoja na jitihada mbalimbali za utafutaji wa masoko, mjasiriamali huyo amesema soko la siagi ya karanga kwa sasa limekuwa, kwani amekuwa akisafirisha bidhaa yake ndani na nje ya Kilosa ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Soko langu limekuwa, kwa mwanzo nilikuwa naweza kuiuza hii bidhaa Kilosa tu, lakini kwa sasa hii bidhaa naiuza Dodoma kutokana na hii pakeji yangu ilivyo inasafirishika, haina shida. Kwa hiyo kwa sasa naweza nikaiuza Dar es Salaam, naweza nikaiuza Dodoma, imetoka sehemu nyingi sana.
Aidha, amemaliza kwa kuainisha jinsi biashara yake inavyochangia kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla, lakini pia amewasihi wanawake kutumia fursa mbalimbali za kilimo kujipatia kipato na kujiinua kiuchumi.
Tunaweza tukasema tumetoa ajira. Mbali na mimi mwenyewe sasa hizi ndio huwa msambazaji mkuu, lakini nina wasambazaji ambao tayari wale mimi kuna percent nawaachia. Tuna bodaboda ambao wanasambaza hii bidhaa ambao pia kuna percent nawaachia, na maana bodaboda atakapopeleka kwa mteja kuna hela yake pale atachukua. Wanawake na huwa nawaambia tu tujaribu kuchakalika kwa sababu mambo yako mengi mimi nafikiri ya kufanya. Kwa hiyo kama kuna mtu msindikaji kama hii, maana hichi ni kitu ambacho mimi nimebuni. Nimeingia Kilosa, niliangalia fursa, kwa kweli sikukuta mtu anayesindika karanga, nikaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo fursa ziko nyingi, hasa kwenye hata ukiingia kwenye kilimo, kuna ufugaji, kuna nini. Kwa hiyo wachakalike tu, sio tu kukaa hivi nyumbani, kwa sababu huwezi ukakaa tu nyumbani ukategemea pesa ya baba, pesa ya baba huwa haitoshi. Kwa mwanzo nilipata kinyumbani, ambapo nilikuwa ninaishi na kuna ndugu yangu alikuwa anafanya hii shughuli ya usindikaji karanga, nikawa nimejifunza kutoka kwake. Ila baada ya hapo kutaka kuona soko langu kwa sasa limekuwa, nilienda SIDO. Kwa hiyo mafunzo nimeyapata SIDO mwaka jana.
Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo